Baraka za tarehe 8 Machi katika ardhi ya Jamhuri ya Wanawake Imara haziachi kuwataja wanawake wote ambao wamekuwa uthibitisho kwa wale wote walioweka neno hapana kwa elimu ya wanawake. Maktaba ya elimu nchini haitaacha kamwe kumtaja Anna Makinda aliyekuwa spika wa kwanza wa kike. Hakuna atakayeziba mdomo kumtaja Getruda Mongella, rais wa kwanza wa Bunge la Umoja wa Afrika. Nani asiyemkumbuka Asha Rose Migiro aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa? Ni aibu kumaliza mkeka huu bila kuweka jina la Jokate Mwegelo. Majina yote haya na mengine mengi ambayo sijayataja ni maana halisi ya wanawake katika elimu. Nanga ya meli iliyobeba makala hii haiwezi kutua bila kumtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi. Huyu ndiye mwanamke ambaye pengine kwa maneno machache tunaweza kusema amekuwa kioo kwa kila binti mwenye maono makubwa mithili ya jua. Katika familia nyingi hivi sasa utasikia kila binti wa kike anajinenea mema akisema,
Ina maana mimi nikikua natamani niwe kama Mama Samia.
kauli hizi na nyingine nyingi zinathibitisha ni kwa namna gani zimebaki hatua chache kufikia mia za mafanikio ya mwanamke. Niikumbushe tu jamii kuwa kuna jitihada nyingi zinahitajika kufanyiwa kazi ili kuwapata akina Samia wengi kwa miaka ijayo. Ni dhahiri ya kuwa ufaulu bora wa mtoto wa kike unaanza na hatua ya kwanza ya kujiamini. Mtoto wa kike anajiamini na kuwa huru kupaza sauti na kujenga hoja mbele ya wavulana zaidi ya 50 pale darasani. Atajitoa kushiriki katika michezo inayochangamsha ubongo na afya yake kama mtu atakuwa amejistiri vyema akiwa katika hedhi. Kabla sijatua nanga ya meli iliyobeba makala hii, mwandishi wa makala hii Yohana Kipula Ikumbo anakukumbusha wewe msikilizaji kuwa kupitia siku hii muhimu kwa kila aitwaye mwanamke ulimwenguni, siku ya wanawake duniani, tunaomba wadau wote wa elimu kuungana na Mwalimu Yusuf Pangoma aliyepo mkoani Mara kuchangia ukusanyaji wa taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike vijijini wa shule ya msingi na sekondari. Unaweza kuchangia kupitia nambari za simu 0789088459 au 0758505526. Lakini unaweza kutuma pedi hizo kutoka popote ulipo hadi stendi ya Bweri, Musoma mkoani Mara, na Mwalimu Yusuf Pangoma atazipokea. Msomaji wa makala hii ni mimi Kerindo Gechora, au kipenda nite Mr. Reporter. Assalamu alaikum.